Tunamwambia Raila yale madhambi Ruto amefanya, huwezi kuungana na Ruto. Huwezi kuungana na Ruto. Huwezi. Nchi imezoroteka. Sasa ukienda hospitali private hazitibu watu. Wanataka 30 billion.
Thank you, Mr. Speaker. Mambo ya Haiti tuachane nayo. Hii ni hiyo vile iliyopita sio ndwele. Hao wenye wako Haiti wakae Haiti. Sisi tulienda Haiti, tunapambana na maisha Kenya, au sio? Kama president amepeleka Haiti, Trump atapambana nao huko. Sisi kazi yetu sio kuenda Haiti. Acha niingie mada ya kamili hii, mambo ya baba kama wataungana na Ruto. Nataka muache ndoto. Abnuwasi alikuwa naota amevaa kiatu na hana kiatu. Sawa sawa. Acha leo nisungumze Kiswahili baba. Najua hii Kiswahili. Chenye iko Kenya, wa Kenya lazima watoe pumbafu wakae werevu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama bado unapigia William Samoei Ruto for the next 5 years to come 2032, you are dead. You are kuf dead. Hiyo ni ukweli. Unauliza nani atafungia Simba kengele? Hata Simba si anatiwa ile kitu, si anazaa? Kwa nini aogopewe? Raundi hii tukiingia William Samoei Ruto kuingia Ikulu mara ya pili, yenye kupanda mlima Kenya na baiskeli ni gumu bro. Hakuna hata ingia Ikulu for the second round. Hii nawaambia hapa na mtanikumbuka naye. Na kama mnaogopa, si wa Kenya uoga tuliondoa. Sasa hii hatuogopi kitu, tunasema wazi. Hata niwaulize swali. Unasikia sijui oh, parts za Kenya zingine zinauzwa kwa matuari. Si ni ukweli? Nyinyi mnalala usiku. Hata niwaulize, mzungu kama hajui Kiingereza unamheshimu, si ni ukweli? Mtu atoke Europe saa hii, hata Mchinese kama hajui Kizungu unasema yes sir, yes sir. Si ni ukweli? Mwafrika kama hajui Kiingereza ni pumbafu, ghasia, hajaenda shule. Si ni ukweli? Wakitupata msituni wanatuita aje? We are terrorist. I don't know what. Na sisi wanakuja kufanya kwa msitu yetu? Ati mambo ya tourist. They found us with the resources that we have and they are coming to take our resources away. How? What William Samoei Ruto has done to Kenyans, there's no anybody who has done to them. Because as for now, even education of Kenya is not the same way it was. Even health sectors, it is not the way it was. Even education sectors, it is not the way it was. The guy is ruining the life of Kenyans, are sitting down, watching, clapping for him every now and then. Pra, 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 president. Who's president?
Summarize.
So I'm finished saying this. Amolo Odinga is back. He's going to communicate. Sifuna is there. He has said they're not in the government. If you're in the government, like, I don't know, anajiita nani yule, ati Aisha Juma. If you're in the government, go with Aisha Juma na yule jamake. We are not in the government. As per now, there is a bill which is being prepared by the opposition people that Amolo Odinga is in the ballot by 2027. But Amolo Odinga too should be careful. Anafaa acondemn Ruto kwa mabaya ambayo Ruto anafanya. Si ati yeye pia anapenda pesa, anapewa pesa na nyamaza, hey, Ruto, what will you give me tomorrow? Nonsense!
Thank you.
Who is he?
Thank you.
Yeye pia lazima azingatie na akanye William Samoei Ruto. Kama wanaenda pamoja, yeye pia aende nyumbani.
Asante.
Asante.
Reverend Opar, just come and pray for us.
Anataka kuregesha Pentagon. Na tumeambiwa Kalonzo, mwana wa Musyoka, His Excellency, anaonekana kwa fence usiku usiku akifanya. Tunamwambia Raila, yale madhambi Ruto amefanya, huwezi kuungana na Ruto. Huwezi kuungana na Ruto. Huwezi. Nchi imezoroteka. Sasa ukienda hospitali private hazitibu watu. Wanataka 30 billion ya SHA, SHIF. Ukienda hospitali Magongo unaambiwa wewe unatibiwa na shilingi 75 kwa mwezi. 225 for 3 months. Education system imekufa. Na Raila, hizo ndio vitu ulikuwa unatetea, vijana wanatekwa nyara. Hizo ndio Raila vitu ulikuwa unatetea. Je, leo hii Raila ukiungana na Ruto, historia yako utakapokufa itaandikwa vipi? Itaandikwaje? So mimi namwambia Raila, cheza na Ruto mpaka 2027 January.
Ikifika mwezi wa pili, toka na matumbo yote vile ulifanya wakati wa Moi. Toka na takataka yote ndani hapo. Njoo huku. Kalonzo akuwe makamu, wewe uchukue bendera kwa miaka 5. For 5 years. Na ndugu zangu wa Central, wakati imefika sasa, mpigie Mjaluo kura ili tuokoe nchi. Wasama wetu na wenu imefanya nchi yaisha hii. Ruto hataongeza miaka zingine 30, he has no idea where to take this country. He has no idea. So mimi namaliza kwa kusema ya kwamba ndugu zangu watoka Nyanza na wamekuja wote hapa, sijaona mweupe hata mmoja, wote ni weusi kama makaa. Simtumie hata hii Carolite, mkuwe weupe kidogo. So nasema ya kwamba tuunganeni, tumuombee Raila atumie hekima ili atoke huko aje ajiunge na wenzake tuokoe nchi. Asante.
Thank you.